Huanza kule tulikozaliwa.
Ndiyo.
Tabia tunapenda kuna mchezo si upenda kusema tabia wacha pale kwa boda, ukiingia Nairobi tabia utaokota Nairobi.
Aha.
Lakini tabia mbaya huanza nyumbani.
Mhm. Nyumbani. Mhm.
Kwa hivyo maadili ya mtu ni very important. Ndio sababu nikasema kuna zile bare minimum requirements, lakini tukubali tukatae, lazima tuangalie maadili ya mtu.
Mhm.
Na ni ile tu jinsi nchi yetu ipo, hatuna ile ability ya kuinterrogate. Ukiwa uliiba mtihani, ukifanya mtihani uliiba, tabia mbaya huanza tu hivyo polepole, alafu incrementally inafika hadi unakuwa pwagu mkubwa.
Mhm. Pole pole. Mhm.
So maadili is very important. Of course kuna ile tunasema mtu anaweza badilika ama anaweza fanya nini, lakini ikiwa maadili ya mtu ni mabaya, ikiwa uliingia kampuni fulani ukaiba, kesho tukikuweka ukuwe CS, unataka kutuambia utakuwa unajua kuiba na kucheat the system.
Mhm. Mhm.
So it is very important hata rais anapoandika watu kazi aangalie maadili yao. Sisi tunapopigia watu kura tuangalie maadili yao.
Na nadhani hapo bila kukata kauli tunafaa tuweke the conversation forward, kwa sababu ukiangalia kama is it the article 6 ambayo inazungumzia mambo na integrity vizuri sana kwamba tunajua kwamba hufai kuingia katika ofisi ya umma ikiwa wewe uko na questionable integrity.
Naam. Naam. Yes. Yes, yes. Yes. Integrity. Yes, yes.
Lakini ni mara ngapi ambapo tumeshuhudia viongozi wamepatikana na kesi ambayo inahusiana na ufisadi?
Wanarudisha.
Na nadhani that's why I'm saying tunafaa kupeleka conversation forward, kwa sababu hivi sasa inakuwa ile design ya mimi ndio nilipatikana na kesi ya ufisadi, lakini sijapatikana ama sijatuhumiwa ama sijahukumiwa kwamba mimi ni ukweli nilikuwa kwenye ufisadi.
Yes.
Ilikuwa tu ni shutma. Naam, Julie.
Niseme hivi, kesi zetu za Kenya, kuna ile principle, you are innocent until you're proven
Ndio.
Even guilty.
guilty.
Ehe.
Mhm.
Ikiwa utapatikana, ndio sababu hiyo ndio imekuwa ile niseme pengo wanaweza kupitia ili waweze kupata hizo positions. Of course kuna ile unaingia unapata mwisho mmoja unakuwa msafi, ama kabla hujaingia unapata mwisho mmoja unakuwa msafi, unaendelea ndani.
Mhm. Mhm.
Lakini the way our sheria zetu zimetengenezwa, you are innocent until proven guilty. Whether wewe ni mlala hai ama wewe ni mlala hoi, you are innocent until proven guilty.
Guilty.
Hata kama tutakuwa na video za kuonyesha ulipatikana ukifanya, mpaka ile koti ya uamuzi ya mwisho itakaposema ni kweli ulifanya na kulingana na sheria ulivunja sheria na hivyo basi umepatikana na hatia.
Mhm.
Na ndio ndugu yetu hapa ametaja akasema kwamba nyinyi mawakili mnatumika vibaya sana wakati mwingine.
Naam.
Yaani wewe sogeza tu kesi mbele, sogeza tu mbele, hakikisha kwamba isinipate kwenye
Mm. Mm.
Lakini kumbuka kwa sasa hata hatuwezi sogeza. Ukiangalia hizo judiciary reforms ambazo Chief Justice anaendelea nazo, saa hizi kuna timelines. Pia wale judicial officers, the judges and the magistrates, unakuwa evaluated by the way.
Naam.
Hata saa hizi najua kwa mfano labda Wakenya wajua, acha tu niseme kuna hiyo rapid RRI, Rapid Response Initiative ya kutatua zile makesi za kitambo. So kama kesi yako unaona imelala sana kotini, tafadhali tembea koti kwa sababu koti inaendelea nazo.
Naam.
So kuna initiative kama hizo ambazo zinawekwa kupunguza hiyo the backlog na kupunguza pia hiyo timeline. Sasa saa hizi unaweza ukasongesha ya kwanza, ya pili, lakini for sure ya tatu hata utapatiwa hiyo nafasi ya kusongesha. Maana yake pia wao wako kwa timeline. Utaulizwa mbona hii kesi umeshinda ukiisongesha mara 10 na ngapi ukiendelea mbele.
Kuna kesi za ardhi zina miaka 38,
Naam.
Yaani mwenye kesi alifariki,
38 years.
Naam.
Alifariki warathi.
sasa wajukuu vitu.
Naam.
38 years. Kuna mmoja alikuwa anaifuatilizia 38 good years.
It's possible.
Yeah, na bado.
Kumbuka every case is complex on a different scale.
Mhm. Ah.
Kuna ile straightforward cases.
Mhm.
Truth be told, hata ukiangalia koti kama Small Claims Court inamaliza kesi zake na 60 days.
Mm. Ah.
Maximum 60 working days. Hiyo ni statutory. Ukiona the timelines are very specific. Then kuna zile complex, for example, kama hii kesi yetu ya finance bill, unaona imefika Supreme Court sasa.
Aha.
Wamepatiwa hizo orders, wamepatiwa orders ziendelee kufanya kazi wakiendelea kuamua.
Kuamua. Mhm.
Maanake so it depends on the complexity of the cases.
Ah. Aha.
Kesi za shamba labda zitachukua muda.
Mm.
Kesi za criminal cases may take a shorter time or small or simple civil cases.
Mm.
Na
Mm.
So huwezi ukajumlisha kesi zote.
kuna alivyotaja ndugu yetu hapa
Mm.
Naam.
wa pili ambaye amepiga simu akasema ni kama katiba yenyewe inawaonea walala hoi, kwa sababu utapata kwamba mwenye ameiba kuku leo Kesi yake ishakuwa ruled within days.
Naam. Naam. Yes.
Yule ambaye ameiba mabilioni ya pesa, kesi haimaliziki.
Naam. Nikwambie kitu, acha nikupatie.
Naam.
Ni vizuri umesema mtu aliiba kuku, for example. The case is very straight, I will categorize it as a simple case.
Okay.
Kesi rahisi. Kwa sababu you need to show the elements za kuibiwa, alipatikana labda nayo ama alipatikana akikula. Kuna washahidi hapa, statement ni fupi.
Manyoya.
Hiyo ni kesi unaweza maliza na hata miezi 3. Ukifuata kesi ya kuiba bilioni, you have to follow the financial trail. Remember nilisema nini? Investigation. EACC ndio iwe na as much as inafanya investigation, they cannot, ni kama prosecution, hawezi present tu kesi ati kwa sababu nani ameshtakiwa. Because kumbuka ukipeleka kesi ushindwe, that time na haikukuwa na enough evidence, you're wasting time. Unamdeny ule Mkenya ambaye angekuwa kesi yake kweli ilikuwa watertight, akiletewa haki itapatikana.
Lakini Julie, let's make it practical.
Naam. Yes.
Wewe ni governor, umepatiwa shilingi bilioni 1 utengeze barabara, barabara haijatengezwa
Naam. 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 Naam.
Na pesa haiko.
na pesa haiko.
Naam.
Hiyo kesi inakaa straightforward.
Hiyo tunasema opaque.
Mimi ni swali moja.
Opaque kabisa.
Mimi ni kuhusu swali moja ndugu. Hata kama ni nyinyi.
Naam.
Serikali imekupatia wewe kama mbunge, unaona, 2 billion utengeze barabara.
Naam.
Ndio.
Serikali hiyo hiyo haijakuja kwa wananchi kuambia sasa tumetoa 2 billion, huyu hapa mbunge wenu tumempa, sasa yuko nayo hapa. Unaona, watengeza barabara hii na barabara hii.
Atengeze.
Wewe unafikiria pesa itafanyika vipi?
Lakini ukiangalia sasa, hata ukiangalia yale mambo Gen Z wanafanya, hizo the budgets are now public, yeah? Once public budget imekuwa finalized, you can access it, yeah?
Naam.
Unaweza angalia tulipatiwa milioni 10 ya CDF, tukapatiwa bilioni 1 ya nini. Then mkienda pale kwa account, you see nothing stops any Kenyan from walking into any government office and asking for these things.
Lakini sasa hivi nimeona kuna shida, unasikia waziri anakwambia nimetoa 34 million za walimu waweze kulipa mshahara.
No. No.
Kesho walimu wanakuja kwambia hatukupewa kitu, hakuna, hatuamini, hatujui.
No. No.
Unaona, hatujui ni which is which.
Yeah.
Ushaona mambo kama hayo kwamba tumetoa pesa fulani, hatujatoa. Magavana wanasema kwamba kaunti hakuna pesa, serikali imesema ilitoa pesa kaunti.
Yaani information haiko straightforward.
Mtu wa pesa. But unajua, sorry, yes, Abubakar.
Hatuamini hapo.
Oh, okay.
Tumalize kwa sababu ya muda.
Tunamalizia hivi sasa.
Kwa kumalizia nilikuwa nasema hivi. It is one thing kusema umetoa, it's another thing to actually produce a report and showing the financial analysis ya kwamba umepeana. It's another thing for that governor kusema serikali ilisema imetupatia 100 million lakini walitupatia 50 kwa sasa, na 50 tumeitumia hivi na hivi na hivi. That is why public participation and engagement is very important. It is very important. But for as long as kila mtu anajifungia kwa ofisi yake ya red carpet huko akisema anafanya kazi na Mkenya hajui, for as long as tunaendelea sisi kama barabara nilikuja nayo asubuhi haijatengenezwa, kesho kama haijatengenezwa bado unajua itaendelea kuwa tu hivyo.
Iko hivyo hivyo.
So there has to be communication, a way to disseminate this information from point to bottom. From bottom, tunasema bottom up, from bottom to up and from up to bottom.
Bottom up. To bottom.
Hiyo report lazima ipeanwe. But Kenyans should know it ni haki yetu for us to actually get that information, to ask for it, to hold accountable, and to actually even, you can go a step further. In the event that haja satisfy, kumbuka kuna procedures, tutakurudisha tu nyumbani, si lazima.
Asante. Asante sana. 57 baada ya saa 3. Kauli ya mwisho kabisa Julie.
Naam.
Unayo kauli ya mwisho? Sekunde moja.
Kauli ya mwisho, tutumie katiba yetu.
Tutumie katiba.
Tutumie katiba yetu. Tusome katiba yetu. It is only through that engagement that hii momentum haitakufa. Ujue ukipatiwa pesa tumekuandika kazi kama representative wetu, lazima ufanye kazi. So sisi kama Wakenya tusome katiba. Ningetamani sana katiba yetu. Vile finance bill ilifanywa kwa malugha tofauti tofauti.
Ndio.
Ningetamani sana katiba yetu ivunjwe kabisa katika kila lugha ya Kenya, kila mtu asome aielewe. Kesho asubuhi ukikuja upige story, sisi pia sisi tutakunywa.
Asante. Omar.
Lakini akifika hapa kiduruma hapo, atanimaliza. Kiduruma.
Msikilizaji, mimi zaidi ya hapo nitakukumbusha tu usemi wake wakati wa kampeni wa hii katiba ilipokuwa inafanywa mwaka 2010, alipotuambia Stanley Emilio Mwai wa Kibaki ya kwamba ni jisomee na uelewe na uamue. Kwa hivyo tuisome na tuielewe, kwa sababu tushaamua na ndio tuko nayo. Kwa hivyo sasa tusome na tuielewe katiba ili tuweze kuifuata vizuri. Umekuwa nami mtu mzima Omar Abudi kuanzia hapo alfajiri Ya saa 1 hadi sasa nimehakikisha mambo yameenda mazima mazima hadi kwake wakili Julie, na ndio tumetamatisha kipindi Dau la Iqra kwa ujumla asubuhi ya Jumatano hii ya leo. Kutoka kwangu mtu mzima Omar Aboud, bye bye for now.
Naam, asante sana msikilizaji, na tunashukuru sana kwa muda wako msikilizaji, wewe ambao umetutegea pale nyumbani kwa kutusikiza tu, tunasema asante sana msikilizaji. Ni kipindi cha Dau la Iqra ambapo hukujia kuanzia mwendo wa saa 1 mpaka mwendo wa saa 4. Saa 4 zimetimu msikilizaji. Asante sana pia kwa mgeni wetu ambao tulikuwa naye ni wakili Julie Matoke ambaye pia ni mhadhiri wa chuo kikuu. Msikilizaji, asante sana. Tutakuwa tunapokea muhtasari wa habari baada ya muda si mrefu. Usiondoke.